Poa kaka.
Bro, tumekuwa sasa tuna shida basi. Umeona mwenzangu kipofu hapo haoni, mtandao tangia siku ya tatu ya kujaa bro. Tunaomba msaada wako tusaidie.
Ngoja, huyu kipofu ama ni zenu tu za mtaani?
Kipofu, hebu muangalie naye bro.
Kakangu mimi ni kipofu, mimi sioni kabisa tena, huu upofu wenyewe wa kuzaliwa nao.
Siku tatu kujaa.
Huyu kipofu kweli.
Kipofu.
Mimi sioni kakangu.
Haoni kabisa ama?
Bro, nakwambia aone bro, huyu siku ya tatu ajala.
Hebu ngoja, wewe uone wewe.
Kakangu mimi sioni kabisa tena, huu upofu ni wa kuzaliwa nao.
Unafikiria bro. Siku ya tatu hii kweli.
Ulianza lini kuwa kipofu? Ulizaliwa nao ama ni werevu wenu tu mtaani?
Huu wa kuzaliwa nao, huu wa kuzaliwa nao kakangu, haki ya Mungu mimi sioni. Yaani huwezi amini hatujakula kakangu. Wewe tusaidie tu kitu chochote ambacho unacho.
Sasa nampa nani pesa?
Mimi hapa, asante sana, Mungu akubariki.
Sisi tutashio pesa.
Sawa, nasaidia na hiyo hapa, niko na hicho tu peke yake. Sawa.
Asante, Mungu atakusaidia.
Asante kakaangu, Mungu akubariki. Kakangu asante, Mungu akubariki. Amin.
Habari zako dada? Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Sema sisi tuna shida, siku tatu hajakujaa, huyu kakangu ni kipofu, kwamba tunaani chochote unacho nikusaidie.
Dadangu mimi sioni tena, huu upofu wenyewe wa kuzaliwa nao.
Siku tatu hajala.
Hivi kweli huyu ni kipofu ama?
Kweli dada ya kipofu yaona, siku tatu hakujala.
Basi sawa, mimi nyumbani kwangu sio mbali, ni hapo tu, twendeni mkale.
Sawa.
Dadangu sisi kule kwetu tulikuwa tunaunga tulibakisha jana usiku, lakini sasa shida yetu mboga. Sasa ukituangalia chochote ambacho uko nacho tutakushukuru, alafu Mungu mwenyewe atakubariki pia.
Basi sawa, maana nilikuwa nenda kibandani, acha ngoja hii itawasaidia.
Asante yangu, Mungu akubariki.
Ngoja niangalie nyingine. Itawasaidia hizo.
Asante dadangu, Mungu akubariki.
Haya. Mume wangu, sina kocha ilikuwa umeenda zako ama?
Ah, naam mke wangu. Ah, nilikuwa naenda lakini hapo katikati hapo nakutana na vipofu wengine. Nikawapa ile pesa yangu ya fare. Ikabidi nirudi.
Vipofu?
Ah, kipofu yani alikuwa na mwenzake ya watembea tembea hapo hivyo omba msaada, akabidi niwape ile fare ndo ikabidi nirudi nyumbani.
Mbona hiyo story nkambe fanana yangu?
Kivipi kwani waona pia?
Mimi pia naona si mmoja amvaa shati ya kambe blue hivi na kikofia.
Ah, ni hao hao mke wangu, ni hao hao. Umewaona pia wewe?
Pia naona ikabidi wape pesa ya mboga.
Halafu ikawaje? Kwa hiyo sasa
Ndio ninakuja kufuata nyingine nyumbani.
mke wangu, lakini yule mpofu kweli ukiangalia.
Ah, mume wangu kweli wale mvipofu.
Sawa mke wangu, mimi naamini kama yule mpofu, lakini mimi wale pengine naangalia mimi sawa, lakini
Mume wangu, hajui ukisaidia vipofu mbaraka pia aja nyumbani.
sawa, haina shida mama, haina shida mke wangu.
Basi ngoja mimi nikachukua ile pesa pale ndani.
Oh, sawa, ile pesa ile ambayo ilibaki, maana nilikuwa nataka nichukue niende mahali, lakini kama ibaki hiyo sasa inaenda kuchukua, haina shida.
Ah, sawa.
Mke wangu.
Wapi mwanangu pesa? Hebu toa hizo pesa mwanangu.
Pesa hizi hapa na hamna noma. Yaani wewe mwanangu ni
Mchongo ameingiliana kudadeki.
Washikaji vipi, mbona kama shughuli yani hatuelewi, yani mbona haraka sijui yani yani mbona tuelewi
leo tumepiga nibi mkubwa mwingine hapa na mshikaji wa pesa hizi hapa.
Zote ndio hizi.
hata macho kuona na shwari.
Leo tumepiga kazi mwanangu.
Ah, sana.
Mwanangu poa.
Maji washikaji, kwani vipi, kama mko kweli, hatuna hata ramani.
Mimi nakwambia leo au si cheki ni hata msimsimaindi hapa, kila kitu tutasimamia sisi.
Hamna
Wewe si wachonga jaba la bango la kutosha. Basi la bango la kutosha.
kingu.
Hamna noma, hamna noma.
Mume wangu, basi naomba nipeleke dukani.
Naam mke wangu. Oh, unataka kwenda dukani?
Mm.
Sasa twende zetu dukani.
Yaani naambia leo msijali yani.
Kana mko fresh yani washikaji.
Hizi zote leo tunapiga sherehe. Leo yani mpaka che.
Fresh kwa sina
Basi ndio hivyo basi zigawanyishe babu.
Mwajua kufa gari kufa dereva.
taramani yani kaka mkubwa yani.
Wazigawanyishe basi.
Mwajua kufa gari kufa dereva.
Kwa ikirudi haina pancha.
Ndio leo. Leo tunapiga. Mimi nakwambia leo kila kitu nasimamia.
Au sio?
Usigawanyishe mambo maneno mengi na
Wewe shika hizi. Ucheki.
Tuje pancha.
Huu ndo huu mwacha atanini. Enda atazichukua au sio? Na mwanangu nakutana majamaa wengine, jamaa mmoja mwanangu. Naambia mimi kipofu akaamini. Hauna upofu wote, maana utapiga hela. Au sio?
Au sio?
Sasa huu mwanangu ndo ataenda kununua vitu. Au sio? Sitakupa ukanunue vitu.
Kwani vipi sielewi yani.
Uhakika. Na sasa hivi chapu basi.
Sasa hivi dekao.
Au sio?
Mimi dekao.
Yaani hapo msimaindi. Hapo msimaindi.
Usitende kipofu.
Yaani msimaindi.
Mke wangu. Ngoja. Wewe si ndio ulikuwa unajifanya kama wewe. Ngoja, ngoja.
Ndio wewe.
Ndio huyu, si ndio? Wewe ulikuwa unajifanya usijifanye kipofu.
Wewe sio kipofu, wewe waona, wewe kipofu.
Usijifanye kipofu. Usijifanye kipofu. Wewe kumbe unajifanya kipofu, si ndio?
Mimi sioni kakangu.
Kaa chini, kaa chini, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Uone vipi wewe?
Sioni.
Wewe uone ulikuwa ongea nini na hawa? Wewe kumbe unajifanya muuni mtaa, si ndio?
Mimi hata simuoni kakangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mke wangu, nenda nyumbani, acha namalizana naye. Ngoja nipigie huu kaka.
Sasa na umpeleke polisi.
Wewe nenda nyumbani namalizana naye.
Polisi ya nini sasa? Polisi mimi naenda kufanya nini?
Namalizana naye, achana naye mke. Huyu si unajifanya kipofu huyu. Na kumbe muuni tu hapa mtaani.
Kakangu ngoja sana ngoja angalia kaka mimi naona.
Wewe kaka. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo hapa maskani. Kwa ambao wakae vijana, njoo, njoo. Sasa hivi kaka.
Kaka angalia mimi naona, lakini sasa yule jamaa ndo alikuwa ananifuata kwangu ushakuta akaniambia kuna michongo.
Wewe inakuwaje? Nani anasumbua?
Mimi roho ilikuwa
Kaka njoo.
Ulikuwa unarusha stimu unashangaa.
Huyu kijana
kaka.
ameingia.
Ni huyu?
Huyu kijana ameniona mtaani akajifanya kipofu yeye na mwenzake. Sasa nashangaa hapa yuaona vizuri sana yokotokota pesa mitaani sana. Mke wangu pia ameniambia kuhusu huyu kijana huyu.
Kumbe ndio wewe unasumbua watu wewe.
Huyu ndo kijana huyu.
Mimi hata sikuwa naona
Wewe unasumbua watu.
Sasa
mpango wote hata alikuwa si wangu kakangu.
Unajifanya kipofu wewe.
nini?
Wenyewe maisha yenyewe magumu haya.
Yule mwingine ndo alichukua pesa, mimi sijachukua pesa ndugu yangu.
Kuja chukua umesema nikupe pesa wewe. Wewe na yule mwenzako.
Itabidi ufanye kama yule mwingine.
Yule mwenzangu ndo alichukua pesa.
Aha, kumbe wajua.
Hebu nitafute mafuta.
Hauna mafuta, hauna mafuta.
Sasa mafuta ya nini?
Mafuta sio kuja. Wana chaja pia nakuja nao.
Mafuta.
Mafuta ya nini?
Mafuta, hauna mafuta.
Mafuta ya nini jamaa kakangu?
Hebu shika.
Wewe enuka.
Shika.
Hebu enuka.
Simama.
Simama.
Majirani.